Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Maboresho ya barabara kwa kiwango cha lami zikiwemo Makala Road, Umoja Road, Burumawe, Shemdoe na Maendeleo kumepelekea shughuli za kiuchumi kwa vijana kuimarika. Vijana wa maeneo hayo yaliyopo Bunju, Dar es Salaam wameipongeza serikali kwa maboresho hayo, kwani hapo awali walikuwa wanapata tabu kubwa.
Kwenye swala la uchumi imetusaidia kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu ilikuwa unatoka kule kwenda huku inabidi utumie usafiri, lakini hata sasa hivi kwa mguu unaenda usiku, unatembea taa kama hivi unavyoona, yaani mazingira ni mazuri, ni mazuri sana.
Yaani hii barabara kwa kweli kwanza tunaitumia vizuri kwa sababu yani kwa mfano kama ilikuwa una haraka kipindi cha nyuma, una haraka kwenda kwenye kazi unachelewa. Lakini sasa hivi kazi magari basi yanatembea vizuri au pikipiki zinaenda vizuri, mnafika sehemu za kazi kwa muda mwafaka.
Zamani wakati kama huu wa mvua palikuwa na tope sana, palikuwa papitiki, tunapata shida, ila kwa sasa hivi tunapita vizuri. Tunashukuru hata na mitaro tumetengenezewa, yale maji yaliyokuwa yakijaa madimbwi kwa sasa hivi hamna.
Tuendelee na Kurasa. Wakati jeshi la zimamoto mkoa wa Mwanza likiendelea na zoezi la utayari ya kukabiliana na majanga ya moto katika maeneo mbalimbali jijini humo, jeshi hilo limetahadharisha wananchi kutotoa taarifa za uongo kuhusu matukio ya moto. Wito huo umetolewa na mkuu wa kitengo cha ukaguzi dhidi ya majanga ya moto mkoani Mwanza wakati wakifanya zoezi la utayari kwenye miongoni mwa godauni lililopo mkoani humo, ambapo amesisitiza wananchi kuacha kutoa taarifa za uongo na kusababisha taharuki.
Tunawashauri wananchi kutokutumia namba yetu ya dharura ya 114 kwa kutoa taarifa ambazo sio za kweli au za usumbufu, maana unaweza ukawa unapiga simu ya 114 unaiweka bize wakati kuna mwenzako mwenye tukio la ukweli.
Baada ya kuzima na kuchukua taarifa, tuligundua kama lilikuwa ni zoezi la utayari. Mazoezi haya yapo na ni ya msingi katika mazingira ya kazi. Kwenye shughuli kama hizi tunahimiza watu wafanye mazoezi haya.
Tunashukuru tumepata training, watu wetu wamepata ujuzi, na sisi pia tunashukuru pale moto utakapotokea tutakuwa tuna cha kuanzia.
Tunafundishwa jinsi ya kuwa tumeweka mtungi chini, tuna nani moto, lakini kwa leo ina maana inabidi ninapotaka kuzima moto basi niweze kunyanyua ule mtungi na niweze kupiga hatua jinsi ya kuwa nazima moto.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda wa kituo cha Mbezi Afrikana jijini Dar es Salaam wanalalamikia adha ya kujaa maji kwa mtaro unaounganisha maeneo hayo ya kupitisha maji machafu, ambapo mvua zinaponyesha mtaro huo hujaa maji na maji husambaa barabarani, hali inayopelekea kukosa sehemu ya kuegesha pikipiki zao. Wakizungumza na EATV baada ya kufika kituoni hapo, madereva hao wameiomba serikali kuwasaidia kusafisha sehemu za mitaro zilizoziba ili kuruhusu maji kupita.
Mazingira kama jinsi unavyoyaona, maji hayapiti kwenye huu mtaro, yanakuja yanajaa mpaka yanapita juu. Kwa hiyo sisi bodaboda hapa tunashindwa kupaki hapa, tunaenda kupaki katikati ya barabara juu pale, yani maanake kwenye ukingo wa barabara juu pale.
Kinachotakiwa kifanyike hapa ni kutanuliwa kwa mitaro, na hiyo changamoto ya wajua ya maji yanatokea wapi ili waweze kutanua mitaro. Naona changamoto ndio inaweza ikawa imeisha. Issue ni mtaro tu, utafute mtaro maji yanapoingilia, au atafute jinsi ya kuchuja huo uchafu ambao unazuia, panakuja panaziba kama hivyo.
Kwa hawa watu ambao wako karibu na huu mtaro wajaribu kuzingatia usafi, kwa sababu always maji yatakuwa yanapita. Lakini kikubwa ni kwamba watakavyokuwa watu wanatupa takataka humu ndio zinaleta madhara zaidi, kwa sababu wengine hata yani unakuta yale maji yanayopita yananuka kabisa, yani yananuka mpaka ukiyagusa unahisi kwamba unaweza ukapata athari.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.